Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wameanza uchunguzi baada ya mwili wa mwanamume kupatikana leo asubuhi katika kijiji cha Solio, eneo bunge la Shinyalu. Inadaiwa mwanamume huyo anayejulikana kama Daniel Muyale mwenye umri wa miaka 42 alijitia kitanzi katika hali ya kutatanisha. Kwa taarifa hiyo na nyingine ni katika Matukio Majimboni.
Mwili wa Daniel Muyale ulipatikana katika boma jirani kilomita 1 kutoka kwake kijijini Solio, eneo bunge la Shinyalu. Inadaiwa kuwa huenda Muyale aliamua kujitoa uhai baada ya kamati ya maandalizi ya mazishi ya mamake Mary Khasiali kumtaka atoe shilingi 50,000 kugharamia mazishi. Mkewe Muyale anasema aliondoka nyumbani kwao akionekana mwenye mawazo tele kuhusu gharama hiyo ya mazishi.
Hata ukipata mtoto jirani ukuja.
Watu wawili kutoka kijiji cha Jamii Bora katika kaunti ndogo ya Isinya wanadaiwa kuwa walifanya mpango wa kumuua mtoto wa umri wa miaka 5. Inasemekana Nicholas Mung'are na Ivy Mutheu wamekuwa wakimtesa Christus Mukinya aliyeachwa kwa babake na mamake mzazi. Babake Mukinya alianza kuishi na Mutheu miaka 3 iliyopita. Majirani wanasema wawili hao walimpiga mtoto huyo siku ya Jumamosi hadi akapoteza fahamu. Alifariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitengela. Mwanaume wa umri wa miaka 38 kutoka kijiji cha Kiamuchi huko Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, amehukumiwa maisha gerezani baada ya kukiri kuwalawiti wavulana watatu wa umri wa miaka 6, 7 na 12. Katika kesi mbili za kwanza, John Kinyua Ndei amehukumiwa kifungo cha maisha na kuhukumiwa kifungo cha miaka 25 kwa kesi ya tatu. Katika kaunti ya Busia, wakaazi wa maeneo bunge ya Teso Kaskazini na Kusini wanaendelea kukadiria hasara iliyotokana na mafuriko. Mafuriko yamesababishwa na mvua iliyonyesha siku 3 mfululizo. Nyumba kadhaa pamoja na bidhaa nyingine zilisombwa na maji. Baadhi ya wakaazi walilazimika kukwea miti kujinusuru. Zaidi ya wanafunzi 400 hawana pa kusomea baada ya upepo mkali kung'oa paa za madarasa manane usiku wa Jumanne. Si wanafunzi tu walioathirika, kwani nyumba za familia 10 pia zilipoteza paa, ila hakuna aliyejeruhiwa. Kwa mujibu wa mkuu wa shule Eunice Chenei, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa. Sharon Baranga, NTV.